Jiji ama mji wa Eldoret umepandishwa hadhi kujiunga na miji mingine nchini kuwa jiji. Rais Ruto aliongoza hafla hiyo mjini Eldoret.
Shangwe na vigelegele Eldoreti.
Eldoret sasa ni jiji wala si mji tena. Katika hafla iliyoshuhudia itifaki za kisheria, Rais William Ruto ametangaza kuwa manispaa ya Eldoret imepata hadhi ya jiji.
It is now my singular honor and pleasant duty, by the authority vested in me by Section 12 of the Urban Areas and Cities Act, to officially confer city status upon the city of Eldoret.
Na sasa Eldoret imejiunga na jiji nne za Nairobi, Kisumu, Mombasa na Nakuru katika hadhi hiyo. Hatua hii sasa ikiipa Eldoret nafasi ya kupata maendeleo ya jiji kulingana na sheria za Kenya.
As a major economic hub in East Africa, Eldoret attracted traders, workers, and professionals from far and wide who settled here, contributed to its economic growth, and built a cosmopolitan population whose diversity has been the secret ingredient to Eldoret's vigor and perpetual dynamism.
Tunataka kukubali ya kwamba mambo ya ukulima ni ya muhimu. Hii city ya Eldoret imejengwa na wakulima na pesa ya ukulima. Kwa hivyo ni mzuri tunaheshimu wakulima kwa sababu wamejenga hii city mpaka pahali imefika.
Eldoret ambayo ndiyo makao makuu ya kaunti ya Uasin Gishu iliweka ombi la kupandishwa hadhi kuwa jiji na kuidhinishwa na asasi za serikali. Kilele chake kikiwa mjadala uliokuwa katika bunge la Seneti na kupitishwa.
We owe sincere thanks to you, Mr. President, for granting the charter to the city of Eldoret. Your support has been crucial in reaching this milestone.
Stakabadhi zilizotiwa sahihi zikikabidhiwa wasimamizi wa manispaa ya Eldoret, huku Rais Ruto akiwataka wenyeji kushirikiana na asasi za serikali kuboresha jiji jipya la Eldoret. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.